Katika kuleta ufanisi kwa abiria wanaosafiri Zanzibar na kurudi Dar es Salaam, uongozi wa bandari ya Dar es Salaam umeongeza mashine nyingine mbili za ukaguzi scanner zitakazorahisisha huduma kwa watumiaji wa eneo hilo. Scanner hizo za kisasa zilizonunuliwa kwa takribani ya shilingi bilioni 1 zitapunguza foleni zitakazojitokeza kwa nyakati tofauti, hasa kuelekea msimu wa sikukuu za mwisho wa mwaka. Desemba 2022, Mwananchi iliripoti kuhusu foleni katika eneo inayosababishwa na uwepo wa scanner mbili zilizowekwa eneo la kuondokea na kurudi kwa abiria. Mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam Mrisho Mrisho aliahidi kulifanyia kazi changamoto hiyo, akisema serikali itanunua scanner nyingine zitakazofungwa katika eneo hilo ili kupunguza changamoto hiyo. Leo Jumamosi Septemba 30 ya mwaka 2023, akizungumzia na wanahabari kwa niaba ya Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA Plasduce Mbossa, Mrisho amesema suala la foleni litakuwa historia baada ya serikali kukamilisha ununuzi wa scanner zilizofungwa katika pande zote mbili za forodha katika eneo hilo.
Mmoja mmoja kuhusiana na jambo naweza nikasema lililoibuka hivi karibuni kwenye vyombo mbalimbali vya habari, hasa mitandao yetu ya kijamii, kuhusiana na foleni katika eneo la ukaguzi kwenye eneo letu la bandari lile la kuhudumia abiria kule baggage room au passenger terminal. Eneo la abiria, baggage room ni kwa ajili ya abiria wanaotoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar na wale wanaotoka Zanzibar kuja Dar es Salaam. Sasa tumeona ni vyema angalau kutoa ufafanuzi kidogo kuhusiana na hatua tulizozichukua kuondoa lile tatizo lililokuwepo katika eneo lile. Nasema hilo tatizo lililokuwepo kwa sababu sasa hivi wala hilo tatizo halipo. Kwa hiyo yawezekana hata wale wanaosambaza zile taarifa wanachukua taarifa za zamani. Niwaambie waandishi ni kwamba eneo letu la baggage lile pale kwa sasa kuna ongezeko kubwa sana la abiria wanaoenda Zanzibar na wanaotoka Zanzibar kuja Dar es Salaam. Ni jambo jema sana. Miongoni mwao pale unawaona wananchi wa kawaida, lakini wafanyabiashara, watalii. Lile ndio eneo ambalo linapitisha watalii kwenda Zanzibar kufanya utalii na wanaotoka kule kuja huku. Lakini eneo lile pia ni muhimu kwa sababu viongozi wetu wakubwa wa kiserikali wanalitumia eneo lile wakitoka Zanzibar na wale wanaoenda kule Zanzibar. Sasa hapo awali kulikuwa na hiyo changamoto kwa sababu tulikuwa na scanner zile ndogo za kukagulia abiria, na ninyi pia ni mashahidi, mtakubaliana na mimi, hatuwezi kucompromise kwenye swala la usalama. Swala la usalama hatuwezi kucompromise. Tunapoweka mifumo kama ya scanner ya ukaguzi, tunatazama mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza tunaangalia usalama, lakini jambo la pili forodha. Lazima tukuangalie wewe unaopita kuelekea kule upande wa pili au kutoka kule kuja Dar es Salaam, una nini unachopita nacho. Kwa hiyo tutatizama hivyo vitu vyote vya kiforodha, lakini vile vile tunatizama swala zima la usalama. Tukiacha kufanya vile, basi unaweza ukakutana na matatizo makubwa sana. Sasa baada ya kutokea hilo shida, sisi tulichukua hatua za kufanya manunuzi. Sasa hii ni shirika la umma, huwezi ukasema tu unaenda kununua kama unavyonunua vifaa vingine madukani. Hapana. Moja, lazima upitie michakato hiyo ya kimanunuzi. Kwa hiyo tuliwaahidi kwamba tutanunua scanner mbili kubwa, heavy scanner, tunasema baggage scanner au luggage scanner mbili na walk through scanners. Na nadhani ninyi pia mashahidi, tumetoka kule mmeziona, tumezifunga. Ni zaidi ya mwezi sasa zinafanya kazi, na lile tatizo la abiria kuchukua muda mrefu kukaguliwa halipo kwenye maeneo yote mawili, eneo la departure na arrival, eneo la wale wanaoenda Zanzibar na eneo wanaotoka Zanzibar. Hilo tatizo halipo. Tumefunga hilo scanner kubwa kutoka kwenye kampuni kubwa kabisa inaitwa Nuctech. Tumenunua scanner mbili Ukiangalia zile scanner zote mbili zina thamani kama ya bilioni 1 na kitu, kila moja kama 500 500 pale. Na thamani ni sio scanner hizi za kawaida kama ambazo tumezionea kwenye maeneo mengine kama mahoteli au nini, zile ni heavy. Kwa mfano scanner zile za tulizozifunga unaweza ukaweka mzigo pale hata wa tani 3 na ukakaguliwa vizuri tu ya. Kwa hivyo tumeliondoa hilo tatizo na hilo tatizo halipo. Mmeona meli mbili zimefika kwa wakati mmoja pale. Ingawa hilo pia ni changamoto kwa sababu zile zinatakiwa ziachanishwe, lakini unapozileta meli mbili kwa wakati mmoja wana collide wale abiria, lakini tumeweza vizuri tu. Hata zikija meli tatu kwa wakati mmoja pale sasa hivi tunaweza tukakagua kwa haraka, hata kwa dakika 10 15 ikawa umeshawamaliza wote pamoja na parcel zao. Kwa hiyo sisi kwetu ni mafanikio na tutaendelea kukabiliana na changamoto na wala hatutokuwa tunazisubiri, tutakuwa tunachukua hatua. Na labda kwa faida yenu na kwa faida ya Watanzania wenzangu ni kwamba eneo lile tayari tumeshamkabidhi mkandarasi. Ami and Vai ameshakabidhiwa ile site, atademolish yale mabanda mabanda. Tunataka angalau ionekane sura nzuri ya kileo ili hata abiria na watalii wanaopita kwenye eneo lile waone kwamba kuna juhudi hizo kubwa nzuri za kisasa, kuna unadhifu. Hata eneo letu lile la VIP litaboreshwa, litakuwa la kisasa zaidi kama VIP nyingine. Hii ni mipango ya katikati, lakini mkandarasi tayari amepewa ile site, anafanya hiyo kazi. Kwa hiyo baada ya muda tutapeana taarifa wapi tulikofikia. Kwa hiyo hatutoishia tu kwenye hizo scanner, lakini kubwa tunaenda kulibomoa eneo lote lijengwe tena liwe la kisasa, abiria wakikaa pale kama wapo Terminal 3 Airport, au sio bwana? Wana relax safi kabisa, hakuna vurumai wala vurugu. Kwa hiyo ujumbe ambao leo ningelipenda zaidi ufike kwa Watanzania na wale wanaotumia eneo letu lile la baggage room kwamba tunaendelea na maboresho, hakuna tena foleni ile ambayo ilikuwa inalalamikiwa siku za nyuma. Tumeweka hiyo mitambo mizuri, lakini ipo mipango ya muda mrefu la kulifanya eneo lote lile hadi kuelekea kule kivukoni kuwa eneo la kileo zaidi, tunaita Marine Park. Wakati mwingine tutakuja kuzungumza, sio wakati wake huu leo. Leo nimekuja kwa ajili ya specific issue ambayo ni hiyo ya foleni kwa abiria wetu wanaotumia eneo lile. Wao wenyewe ni mashuhuda, nadhani mmeongea nao, wamewaambia sasa hivi hakuna hilo tatizo tena la msongamano. Nawashukuru sana jamani, ndugu zangu, tufikishe hizo taarifa. Ninyi mna uwezo mkubwa sana wa kuwafikishia Watanzania wenzetu kuhusu hizo juhudi. Nawashukuru sana. Asante.